Fumba macho tunapokuwa ndotoni, kwa sababu mambo makubwa na mazuri hayaonekani kwenye macho, yanagusa mioyo ya watu. Zoezi la sensa linalokwenda kuanza nusu saa inayofuata ni zoezi linalogusa mioyo ya Watanzania. Tunasema asante Rais Samia Suluhu Hassan, asante mkuu wetu wa mkoa. Zoezi unalolifanya usiku wa leo ni zoezi linalokwenda kugusa mioyo ya Watanzania. Asante Amos Makalla, naomba tumpigie makofi mengi sana kwake. Ndugu zangu wa Tanzania, sensa ni utaratibu maalum wa kupata idadi ya kila Mtanzania wetu nchi nzima, ili tuweze kupanga mipango ya maendeleo kwa vipaumbele vyake. Zoezi hili linakwenda kumhitaji kila Mtanzania kwa jinsia yake, umri wake, makazi yake, vizazi na vifo. Taarifa hizi zinakwenda kusaidia nchi yetu ya Tanzania, zinakwenda kusaidia kwenye kila halmashauri ya nchi hii iweze kujua nani ni nani, yuko wapi, anafanya nini, kulingana na rasilimali tulizo nazo tuweze kupanga mipango ya kimaendeleo. Ndugu zangu, hatuwezi kujenga hospitali, hatuwezi kupeleka maji, hatuwezi kupeleka miundombinu tusipojuana idadi yetu. Lazima tujue, unaposema Makete wanahitaji kituo cha afya, unaposema Wanging'ombe wanahitaji zahanati, unaposema Bukoba wanahitaji hospitali, lazima tujuane nani ni nani, yuko wapi, anafanya nini. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, historia inakwenda kuandikwa kwa Watanzania. Dakika chache zijazo tunakwenda kufanya hesabu ya kujuana nani ni nani. Twendeni tujitokezeni, tukahesabiwe, tujue idadi yetu, tujue wengi wetu, tujue makazi yetu, tujue historia zetu, ili tuweze kupanga mipango ya maendeleo. Sensa ni jambo la kihistoria. Sensa inakwenda kutokea kila baada ya miaka 10. Leo tunaingia kwenye historia ya nchi yetu ya Tanzania. Tarehe 23 mwezi wa 8, dakika 10 zijazo tunakwenda kutengeneza historia wa Tanzania.
Kila mmoja anamwachia mwenzake kushiriki
Kuhesabiwa. Thank you.
Thank you.